Na somo letu la Delay Spirit, na leo nitazungumza kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, and I believe kuna kitu Mungu atakifanya kwako kwa ajili ya siku hizi zilizobakia ili mwaka uishe na kwa ajili ya mwaka ujao. Amen. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rudia tena mtumishi.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hallelujah. If you are not in peace, ukiwa hauna amani, ukiwa hauko katika amani, it is very hard kuskip kwenye challenge ya kuchelewa. Mwambie jirani yako, amani unaielewaje? Narudia tena, it is very hard to receive your miracle. Ni ngumu sana kupokea muujiza wako kama hauna amani. Unajua kuna saa unakuwa hauna amani ila unajipa comfort. Kuna saa hauna amani ila unakuwa ni mfariji mtaabishaji wa maisha yako. Narudia tena, ikiwa kuna kitu ambacho sasa mimi nazungumzia amani katika level ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu ambacho ni kina gharama, lakini ndicho ambacho kimebeba vitu vingi kutendeka within a time, ndani ya wakati, ni amani. Haleluya. Mtumishi, naomba urudie tena ule mstari uliosoma wa Filipi 4:7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Listen to me. Na amani ya Kristo, sawa inayopita akili zote, ina maana hakuna akili ambayo inaweza ikakutengenezea amani. Lakini hii amani inapokuwepo inahifadhi moyo wako na nia. Listen to me. Inahifadhi hii amani, inahifadhi moyo wako na nia. Kwa lugha nyingine, hakuna response ya Mungu ya haraka kwenye maombi ya mtu kama moyo wa huyo mtu hauko sawa na kama nia haiko sawa. Narudia tena, maombi unayoomba yanategemea kiwango, level, hali iliyoko ndani ya moyo wako na ile nia. Kumbuka, amani ni kinyume cha vurugu. Amani ni hali ya moyo kuwa katika furaha. Amani ni hali ya moyo kuwa katika utulivu. Amani ni hali ya moyo kuwa katika furaha. Ni hali ya moyo kuwa katika utulivu. Alafu Filipi anasema kwamba hii amani inapita akili zote. Maana yake hakuna akili inayoweza ikatengeneza solution katika moyo ambao hauna amani. Labda ingekuwa ukiwa hauna amani ukinywa Coca-Cola baridi na kitimoto, unakuwa na furaha, ingebadilisha vitu vingi sana. Lakini amani ni kinyume cha vurugu, ni kinyume cha disturbance. Moyo ukishakuwa kwenye mgogoro, maana yake moyo wako hauna utulivu. Na moyo wa namna hiyo utahifadhiwa wapi? Na je, nia yako katika kuomba itakuwa ni nia ya namna gani? Hebu ongea jirani yako hapo. I'm telling you, maombi ya kuomba ukiwa hauna amani, hamna kitu. Hamna kitu. Remind you, kutokuwa na amani ni mojawapo ya wewe kuchelewa kujibiwa maombi yako. Kwa sababu amani ndo ambayo inatengeneza ubora au usawa ulioko ndani ya uhusiano wako na Mungu. Amani. Sababu moyo ambao ndani yake una hofu, moyo ambao ndani yake una mashaka, moyo ambao ndani yake una huzuni, maana yake ni moyo ambao hauna amani. Sasa moyo ambao hauna amani utahifadhiwa wapi katika Kristo Yesu? Utatunzwa wapi katika Kristo Yesu? Sababu kazi ya amani ni kukupatanisha. Amani ina kazi ya reconciliation. Kazi ya amani ni kupatanisha. Kazi ya amani. Nazungumzia amani katika level ya rohoni. Nazungumzia amani katika level ya rohoni. Na ikiwa kuna kitu ambacho akinaga mbadala wala shortcut, ni amani ya moyo. Mwambie jirani yako, mwambie amani hainaga mbadala wala shortcut. Na amani ni nishati. Yaani amani ni nishati. Au kwa Kiswahili au kwa Kizungu wanasema energy. Amani ina energy. Once ukiwa na peace, kuna energy ambayo unakuwa nayo. Ndio maana moyo wako ukichafukwa ndani, moyo wako ukichafukwa ndani, hata kama una miaka 22 utaonekana na miaka 60. Kwa sababu moyo umechafukwa ndani. Ndio maana moyo wako ukichafukwa ndani, kuna light haiwezi kawepo kwenye paji lako la uso. Kuna nuru haiwezi kawepo kwenye paji lako la uso. Why? Amani ni energy. Okay, haujawahi kuona kuna mtu akitokea katikati ya eneo watoto wanafurahi? Eh? Au labda mko mnagombana na mume wako ndani. Yaani mnagombana, sio? Alafu mgeni akaja akagonga hodi, ngongo ngongo. Wote inabidi muassume. Inabidi muassume kwamba the situation is good. Si ndio eh? Kwamba hakuna challenge yoyote ile. Sawa eh? Lakini sio wageni wote mtabehave hivyo. Kuna wageni ambao mko kwenye the same level ya vurugu. Hata wakitokea, no one will care about that. I have seen that nikiwa nasuluhisha migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Unacheka nini tena? Huyu kijana wangu na wewe. Nimeona nikiwa nasuluhisha migogoro, mmoja anakuja kifua kimejaa, na mimi najua kabisa huyu kifua kimefanyaje? Kimejaa. The measurement of the glorification, the measurement, kipimo cha utukufu ambao Mungu amenivarisha kwenye kureconcile, kwenye kupatanisha watu, Ni namna ambavyo mtu ana kifua kilichojaa lakini anakuwa kama. Ukijiona unasuluhisha watu wote vifua vimejaa, they can talk the way they want to talk, they can behave the way they want. Uwe msuluhishaji wewe na wewe, inside your heart you don't have peace. Mwambie jirani yako, yaani umeenda kusuluhisha. Let us be honest. Sawa, let us be honest. Umeenda kusuluhisha, si ndio? Umefika kusuluhisha, yaani kama ni yule mwingine anampiga kofi mtu mbele yako. Au anaongea maneno ya kumabuse yule mwingine mbele yako. Even you inside, hata wewe ndani ya moyo wako hauna ile energy. Listen to me. This life, maisha ya kiroho is all about the energy inside the person. Maisha ya kiroho yanategemea na ile, naposema energy ni ile nguvu iliyoko ndani ya mtu. One of the player ambao nishawahi kuomba many many years ago back, God give me the positive energy. Popote ninakoapia, give me the positive energy. Na mimi nakufundisha leo, nakupa hii siri. Once you wake up, au unapoona kuna msimu na uelekea mpya wa maisha yako, angalia, once ukitokea, do people enjoy your presence? Mtu ambaye anatakiwa achukie uwepo wako ni kuzimu. Sawa? Yaani mtu anatakiwa achukie uwepo wako wewe mahali ni kuzimu. Make this to be a very strong prayer. Namaanisha, mwambie God, give me a positive energy. Nipe nguvu iliyo chanya. Napotokea mahali watu waka acknowledge, watu wakatambue I'm there. Na nina amani. Unielewe, mimi nakupa material ya kukusaidia. Yaani haiwezekani wanatokea mahali watu wananuna tu. Even money to follow you inategemea na energy ulionayo. Even breakthrough, hata upenyo kutokea kwenye maisha yako inategemea energy, moyo wako na nguvu ipi. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Wafilipi 4:7 ya kwamba hii amani inapita akili zote. Na kwa hiyo hii amani inayopita akili zote, maana yake hakuna elimu ya dunia hii inayoweza kutengeneza amani. Hakuna kitu chochote kwenye dunia hii kinachoweza kutengeneza amani. Hata uwe na kitu gani na kitu gani, I'm telling you, if you don't have peace, you don't have peace. Hata uwe unakaa kwenye mansion, if you don't have peace. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yaani nakwambia hata uwe, you know life is very funny sometimes. Kuna level ukiwa hujafika, you really admire. Yaani una admire kuwa pale. Yaani kuna level una, yani unajua kuna level, yani kuna saa tuna operate under influence ya imaginations, mapicha mengi kwenye kichwa. Au unaambia Mungu, once I'm there I will celebrate. Au na Mungu jinsi alivyo hakwambii mpaka ufike pale kuna vurugu gani. Na kuna saa Mungu anakubembeleza tu for a while, anakuonyesha kidogo tu, alafu anavyokuonyesha kuna disturbance, kuna vurugu nyingi zinainuka. My question to you is very simple. Swali langu ni rahisi kwako. Moyo wako umebeba nguvu ipi? Yaani moyo wako umebeba nguvu ipi? Kwa sababu hii amani ambayo Kristo alileta hapa duniani ni amani ambayo inapita akili zote. Maana yake moyo wa Mkristo, moyo wa anayetafuta Mungu unahifadhiwa kwa Kristo kwa njia ya amani. Kumbuka, amani ni hali ya moyo kuwa katika utulivu. Nazungumzia amani ya ndani, Ni hali ambayo unakaa hauna hofu, hauna uoga, hauna mashaka. Na amani siku zote inampatanisha mtu na vitu vyake. Don't forget this. Andika na kusaidia. Amani inakupatanisha na vitu vyako. Na hakuna kitu ambacho ni mzigo ukiwa umeitwa na Mungu ukafanya kazi hii ya Mungu, moyo wako ukiwa hauko katika peace. Ni burden. Hata wewe katika maisha yako ya kumtafuta Mungu, hakuna kitu ambacho ni mzigo kama moyo wako ukiwa hauko katika amani. Yaani kuna product hautaitoa kwenye maisha yako. Yaani kuna bidhaa fulani yenye ubora kwenye maisha yako haitatoka. Hallelujah. Wewe jirani yako, you have peace. Yaani ukimkuta mtu kwenye maombi, kuna siku nilikujaga hapa usiku. Ai. Yaani nilimkuta mtu analaani. Yaani analaani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 27.
Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Huyu ni Yesu anasema amani ninawaachia. Listen to me. Yesu anaelewa kabisa amani ni kitu ambacho ni lazima akilisishe. Amani ni kitu ambacho ni lazima akilisishe. Na Yesu anaelewa amani ni kitu ambacho kina complication nyingi sana. Na Yesu anaelewa ili aweze kuachia katika ulimwengu huu ni lazima akilisishe. Anasema amani yangu ninawaachia. It means Yesu anasema I'm the owner, kwamba Mungu amenirithisha hii amani na mimi nairithisha kwenu hii amani. Maana yake Yesu anaelewa there is a lot of confusion in this world. Yesu anaelewa kuna vurugu nyingi, kuna vurugu, kuna vita zilizo nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Na Yesu anaelewa kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni katika roho. Kwa hiyo kama kushindana kwetu sisi ni katika roho, maana yake vita kubwa ipo rohoni. Kwa hiyo vita kubwa iliyoko rohoni siku zote inatafuta utulivu ulioko ndani ya moyo wa mtu. Na kwa kuwa moyo ukiwa hauna utulivu, kuna matokeo hayawezi yakaletwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Anasema amani yangu nawaachieni. Maana yake hiki ni kitu ambacho kina urithi ndani. Don't forget this. Angalia, ndio maana ukitokea kwenye familia yenye vurugu, na wewe pia unakuwa ni transporter wa. Ukitokea kwenye familia ambayo inapenda amani, always kwenye jambo lolote lile, you will stick on the peace. Utakaa katika amani. Kwa hiyo kama unaweza ukarithi vurugu za babu na babu, kama unaweza ukawa na kisilani kama cha shangazi yako, kama unaweza ukawa na gubu, ukawa na kila aina ya behavior fulani ambayo inaondoa utulivu, maana yake hata hali ya utulivu Yesu yeye mwenyewe alirithi. Na alipokuja duniani akasema amani yangu. Maana yake mimi I'm just a custodian. Mungu aliniamini akaweka hazina.
Hazina mojawapo kubwa alionipa ni amani. This life is all about peace, I'm telling you. This life is not about material things. This life, material is for your own satisfaction. Ila amani lazima uilisi from above. Hallelujah. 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 Mwambie jirani yako, you need peace. Anasema nina, rudia tena hapo, amani yangu.
Na amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa.
Anasema ninawaachia, maana yake hii amani mnairithi. Kwa hiyo hii amani ambayo mnairithi mimi ninawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Yesu anasema niwapavyo mimi sio kama ulimwengu unavotoa. You know, if you don't have peace, ukiwa hauna amani, it's very easy. It's very easy. Ukakosa financial breakthrough, ukakosa upenyo wa kifedha, ukakosa your testimony, ukapoteza ushuhuda wako, ukapoteza muujiza wako if you don't have peace. Anasema amani ya ulimwengu huu ipo kwenye attachment ya vitu, na vitu haviwezi kuleta amani, ila mimi Mungu, mimi Kristo, amani ninayowaachia nyinyi ni amani ambayo inasababisha au inaleta vya ulimwenguni vije kwenu. Are we in agreement? Kwamba amani ninayowaachia ni amani ambayo inaleta vya ulimwenguni kuja kwenu, ila vya ulimwenguni haviwezi kuweka amani. That's why it is sin, ni dhambi mojawapo kuona kwamba siku ukiwa na kitu fulani you'll have peace. Mwambie jirani yako, you just believe on the Lord. Vitu vingine don't create a lot of imaginations. Hallelujah. Hallelujah. Unajua amani ya ulimwenguni ni kama vile ambavyo hujawahi kufika Kilimanjaro. Alafu ile siku kaingia Kilimanjaro. I'm telling you, the moment ukishafika pale, you are done with it. Hallelujah. Hallelujah. Yaani haujawahi kufika Moshi, alafu ukafika Moshi. The moment umefika Moshi, the first day nasema nikipanda ndege I'll be so happy indeed. Ndege. Nikiwa kwenye maombi, Yehova nikumbuke mtumishi wako. Mungu, hizi safari za Dar kuja huku kuhubiri injili siku mbili barabarani, Lord, I'm tired. Father, I'll be so happy. I'll be so happy, Lord. I'll be so happy. Nikapanda ndege. Ndo ndege ikasheki dakika 10 nzima huko juu. Amani ilitoka wapi? Amani ilitoka wapi watumishi? Amani ilitoka wapi? Nikaanza kutubu yote. Mpaka unakumbuka ile nyimbo nyingine nasemaga, Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mikononi mwako na iwe. It was, I think it was 2009 if not 10. Ndege imeanza kushake huko juu. Wakati nisema Mungu, sijaipanda ndege, nimechoka. Nikasema Mungu, kwa nikajikatia balance yangu, nikalipa one way. Wakati wa kurudi tumepanda kule juu, nikasema sinywi chochote, nafunga leo kwa sababu nimeweka the history in my life. Nikafunga, tuko kule juu dakika 10 nzima, ndege inaenda namna hiyo. Alafu ubaya, wakati yule dada anatoa maelekezo nilikuwa simsikilizi.
Sijui. I was not listening. I was not listening. Ile excitement. Ile excitement ya kwamba it is my first time. Najilipia ndege, napanda ndege, safari ya siku mbili, natumia masaa mawili na kuwa nishafika Dar es Salaam. Hey. Hey. Lakini tu kwa dada hata mimi na kuluga tu. Kara ba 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 ba. Na hapo nimejichosha, najua kila anayepanda ndege anakuwa anavaa na suti, kwa nimepiga na suti na koti langu kubwa. Hali inaenda namna hii, wakati napanda nilikuwa nasikia baridi. Hali ilivyo change. After yule dada akasema, naomba wapendwa abiria, kila mtu akae mahali alipo. Hali si nzuri, lakini Mungu anawasaidia makapteni waweze kuweka hali salama. Kwa hiyo ikitokea tukashuka kwenye kituo chochote cha jirani cha ndege, basi ni kwa ajili ya hali iliyoko. Sema Mungu wangu. I'm telling you, kama niliamini ndege itanipa furaha, alafu ghafla hali ya moyo ikabadilika, ndege ingenipa furaha ya ulimwengu huu, lakini in the Christ hatupati furaha ya ulimwengu huu. In the Christ, ndani ya Kristo tunapata furaha inayodumu all the time. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma tena hapo.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Yesu anasema hivi, once you have this peace, hautafadhaika kwa sababu haujapata promotion throughout the year. Hautafadhaika kwa sababu kuna plan uliziweka au kuna target ulijiwekea hazijatokea. Hautafadhaika wala hautakuwa na uoga. Kile ambacho kitakuwepo ndani yako is the heart of peace, ni moyo wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Waga najiuliza, drop of tears, matone ya machozi ambayo yamejaa uchungu, ambayo unajua mimi kuna kitu ambacho Mungu amenipa tukaupendeleo. Mimi mtu akiwa anaomba najua huyu anaomba katika maumivu ya moyo, hamna chochote kinachoenda hapo. Na huyu anaomba haya ni machozi yatokayo ndani, na hakuna machozi mazuri kama hayo. Nakuhakikishia, yaani hakuna chozi zuri kama chozi ambayo inatoka ndani ya moyo kwenye kina, moyo uliojaa amani. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa sababu tafsiri ya kuomba huku ukiwa na hofu, moyo unakuwa hauna amani, tafsiri yake ni manunguniko. Na ukiomba katika manunguniko, by the grace of God utasurvive, ila hautasurvive kwa muda mrefu. Mwambie jirani yako, mwambie ukiomba ukiwa na manunguniko utaishiishi, na kuna matokeo ambayo yatakuwepo kwenye maisha yako, lakini sio ya muda mrefu. Israel walipoteza amani yao, wakaanza kulia wakinungunika kwa habari ya chakula. Kwa hiyo wakapewa chakula ambacho kina condition, wakapewa mana ambayo ina limitation. Waliambiwa hii mana unakula asubuhi mpaka jioni, kwamba hii mana unakula asubuhi mpaka, alafu kama unakula asubuhi mpaka jioni, ikilala inaharibika. Kwa hiyo ukioperate kwenye maisha ukiwa hauna amani, kuna vitu vitafunguka ila vitaharibika. Sio kwamba adui anaviharibu, no. Mungu wa amani anataka moyo wako uwe na amani.
Maana yake moyo wako ukiwa na amani, atakupa vitu ambavyo atakuwa amevireconcile, amekupatanisha navyo, ambavyo vitakaa muda mrefu. It is my prayer in the mighty name of Jesus. Tuka operate katika amani, tukatembee katika amani, ili vitu ambavyo Mungu anatupa vikakae kwa muda mrefu, in the mighty name of Jesus Christ. Mwambie jirani yako, una amani? Yaani ukiona tu ulikuwa na njaa alafu gala ukashiba ukafurahi. Kwa sababu mtu ambaye moyo wake hauna amani, moyo wake umejaa laumu sana. You know, Israel wangekuwa wana amani, wasingempa pressure Musa. Narudia tena, moyo wako umegawanyika. Kuna moyo ambao unapatia ndani kabisa, yaani huo moyo wako umegawanyika. Kuna sehemu ambayo ni pati ya ndani kabisa, alafu kuna sehemu ambayo ni pati ya nje. Sasa hii pati ya nje, majeraha yakija utasense, lakini pati ya ndani waga haisense. Ikiumia inaumia kweli kweli, alafu na hata uhusiano wako wa kiibada na Mungu unasheki. Huu wa nje hauwezi ukaharibu uhusiano wako na Mungu kwenye ibada. Israel waliumia katika ndani, wakawa wana hofu, wakampa pressure Musa. Musa alivyopewa pressure, na yeye Musa akaenda. Angalia, kwa kuwa amani ilikuwa haipo, spirit of anger, roho ya hasira ikawa activated kwa Musa. Mtu yoyote mwenye kiburi, mtu yoyote ambaye ana vurugu, ni kwa sababu kuna engo ya amani haipo. Kwa hiyo akiguswa ile behavior inainuka. Hallelujah. Hallelujah. One day nilikuwa na one friend of mine akaniambia, chief, sasa hivi na amani sana. Nikamwambia, jambo la kumshukuru Bwana. Tumekaa hapo, aligongewa simu moja nzito, niliona amecharuka, na mimi nikamuuliza, where is your peace now? Nikamuuliza, amani yako iko wapi? Kwa sababu, listen to me very careful, Musa alishindwa kuingia Kanaani kwa sababu ule muujiza aliyoufanya wa kupiga ule mwamba ukatoa maji, ule muujiza hakuufanya akiwa katika amani. Laiti Musa ule muujiza angeufanya akiwa katika amani, maana yake angekuwa amesikiliza maelekezo ya Mungu, angefanya katika amani, kuna upenyo ambao ungefanyika. Ndio maana siku zote ukijiona unafanya vitu under pressure, Yaani siku zote ukiona unafanya vitu under pressure, hapa duniani haushindani na mtu. Hapa duniani haushindani na mtu. Kila mtu ana vurugu zake na kila mtu ana namna ya kuovercome, lakini one principle kubwa ni amani. Nisomee Yohana 20:21.
Yohana 20:21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Yesu anasema, Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Angalia Yesu ambavyo anawaambia kwamba hii amani ikae kwenu, lakini kama vile Baba alivyonituma mimi, ndivyo na mimi pia nawarithisha hii amani. Kwa lugha nyingine, Yesu anaelezea kwamba hii amani hata mimi nimeitoa kwenye system. Hii amani hata mimi haijakaa kwangu, yani hata mimi nimeirithi, nimeitoa kwa Baba. Maana yake Yesu anawaambia miujiza yote mlioiona inafanyika it because of peace. Praise the Lord. Yesu anawaambia miujiza yote ambayo mmeiona inafanyika, it is because of peace. Hallelujah. Yesu anawaambia kwamba hii amani mimi nawapa, mimi mwenyewe nimeitoa kwa Baba. Kwa lugha nyingine, amani ni kitu ambacho you need grace, unahitaji neema ya kuwa na amani. Kwa sababu Yesu mwenyewe hii neema ya kuoperate, kufanya miujiza. Kwa hiyo ndio maana siku zote Yesu alikuwa akikutana na vurugu, anaambiwa huyu mtu amekufa, anamwambia hapana, amelala. Hivi do you understand? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Do you understand? Yesu anaambiwa huyu mtu amekufa, alafu anasema amelala. Hauwezi ukazungumza lugha iliyo kinyume to that extent kama moyo wako hauna amani. Angalia namna ambavyo ukutana taarifa mbaya, response yako ya kwanza ni ipi? Yesu anaambiwa huyu amekufa, anasema hapana, huyu amelala. Kwa nini Yesu amesema analala? Kwa sababu Yesu alifufua akiwa katika amani. Aliponya wagonjwa akiwa katika amani. Level ya amani katika moyo wako ndiyo level ya miujiza kwenye maisha yako. I'm telling you the level of your deliverance, level ya kufunguliwa kwako kiroho inategemea na kiwango cha amani. Yesu anawaambia even me, hii amani nimeirithi. Kwa hiyo kuna neema nilikuwa sina ya amani, ndio maana nikairithi hii amani. Unafikiri it was very easy for Jesus? Wanataka kumsukuma kwenye bonde, lakini Yesu kwa sababu ana amani anapita katikati yao. The reason tunashindwa kupita katikati ya changamoto tulizonazo is because we don't have peace. Kuna changamoto unatakiwa upite katikati yake. Mtumishi ushafanya maombi sana kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo napita katikati ya changamoto. Wapi? Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ndugu mapacha. Ongeleni, maana mapacha wamekula maseti yanafanana. Nilikuwa nakupolish tu. Usmile, ucheke kidogo. Lakini swali langu mimi ni hili. Toka umeomba ya kwamba napita katikati ya changamoto, napita katikati ya changamoto, Baba, katika jina la Yesu Kristo, napita katikati ya changamoto ya kutokuwa na kazi. Alafu baadaye ukikaa, God, until when, Father? Baba, paka lini? Baba, paka lini utanikumbuka? Paka lini utanikumbuka? My question kwako ni very simple. Wakati unaambia Baba paka lini utanikumbuka, una operate katika amani au katika furaha unaoitafuta kupitia ulimwengu huu? Ukienda eneo kama Capernaum ni eneo ambalo Yesu alifanya miujiza, though wanasema hakufanya miujiza mingi sana, ila alifanya miujiza hatari. Alafu wanasema alipofika Kapernaum hawakumpokea. Sasa fikiria, nisikize kwa makini. Yesu hakupokelewa Kapernaum to that extent, kwa kiwango kile, lakini yet ndipo mahali ambako alimwombea mama yake mkwe na Petro akapona. Je, nikuulize wewe, umeenda mahali haujapokelewa, utafanya nini? Muulize jirani yako, umeenda mahali haujapokelewa, utafanya nini? Na hapa hii testimony yangu. Praise the Lord. Mimi leo nimekuja kukuonyesha kazi ya amani. Bwana Yesu asifiwe. And it is my prayer, kabla mwaka hujaisha, amani itawale katika maisha yako. Na for the coming year 2026, amani itawale kwako. So nilialikwa mahali fulani na kulikuwa kuna seminar. Kwa hiyo tukaanza seminar and it was very powerful, very powerful. Bas, miaka hiyo it was very powerful. Sasa on Sunday mchungaji yule alikuwa askofu, alikuwa amesafiri, kwa Sunday akawepo. Kwa Jumamosi wazee wa kanisa na mchungaji akaniambia, mchungaji anakusalimia sana na kesho tutakuwa naye ibadani. Na mimi nikasema amina amina. Kwa hiyo our agreement na wao, na ambao naamini roho aliyokuwa ameiweka kwamba ninahudumu mpaka Jumapili ninamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumapili naingia ofisini hivi, askofu naye akaja. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kazi uliyoifanya kijana. Nikamwambia nashukuru Mungu sana baba askofu. Akaniambia lakini leo hauta preach, utasalimia tu kwa dakika moja, mimi nitaendelea. Sasa huku tayari jana yake nimetoa matangazo hatari sana kwa kondoo kwamba tomorrow kesho ndio kesho. Sasa that is not my church. That the church, that is the body of the Christ. Lakini kuna mtu ambaye amepewa kusimamia. I have to follow the instruction. Kesho yake, I mean, ndio Jumapili tumefika sasa hiyo. Asaniambia hivyo. Sawa, na zamani sasa nilikuwa na viwalo vichache. Kwa hiyo kila nguo ilikuwa na siku yake. Kwa siku ya mwisho nilikuwa nahakikisha napiga kale kasuti kangu kakali sana. Praise the Lord. Unajua na zamani ubora wa mhubiri ni pamoja na dress code. Unajua Mzee Prosper hawajahubiri porini. Hawajahubiri kwenye ile injili, ile injili ile. Praise the Lord. Kwa mimi nilikuwa na suti, nimepiga suti yangu moja, koti langu moja nilisoniwa na fundi mmoja wa Kigoma refu paka hapa. Sio kwa makoti yale. Marefu paka hapa, yani paka hapa. Yani koti refu paka hapa. Kwa mimi nisema ndo pigo langu la mwisho. Alafu naambiwa utasalimia kwa dakika moja. But I'm telling you, inside my spirit nilikuwa na amani. Aliponiita kusalimia, nikasema tu Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tuliyemuona baba askofu katika semina hii. Nasema tu Mungu tuliyemuona. Watu nimesema tu Mungu tuliyemuona. Kumbuka, na dakika moja iligeuka dakika 45. Sakia nikimpelekea mic ananiambia, Sasa fikiria wakati ameniambia ningekunja kamoyo kangu. Nisema hawa wazee nao bwana. Sasa waliniita wa nini mimi? Safari yenyewe nayo ilikuwa na pingamizi hiyo, kwa sababu kabla sijaenda mara ya kwanza nikafua nguo zangu usiku. Nilivyofua nguo zangu usiku, watu wakaja wakaruka ukuta wakaziba. Yaani zile pamba zangu kali zile zikaibiwa. Alafu naamka kesho yake wananipigia simu wananiambia, ile seminar tumeipeleka mpaka wiki mbili zijazo. Sasa angalia vita ambavyo ilikuwepo kwenye ile seminar. Yaani viwaro vyangu maalum, nguo maalum za kwenda kupiga nini? Injili zikaibiwa usiku. Sasa hizi nguo ni malaika wamezichukua? Au kwa sababu na nyumbani kulikuwa kuna mlinzi. Sasa najiuliza huyu mlinzi na yeye sasa. Listen to me. Where you are going siku zote, mahali unakoelekea, safari yoyote panapomata ni mahali unapoelekea. Kinachotafutwa mahali unapoelekea is the peace. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu wakati anawatuma wanafunzi aliwaambia, mahali popote mkipakanyaga, kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkitamke, peace. Nisikilize. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba anawatuma kwenye miji na kwenye sehemu mbalimbali. Alafu anawaambia mahali popote mkikanyaga kwenye miji, kitu cha kwanza, haijalishi wamewapokea au hawajawapokea, tamkeni amani. Tamkeni amani. When you wake up in the morning, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kitamke katika lango lako jipya, lango la siku mpya, tamka amani once you wake up in the morning, kwa sababu hatuna garantia siku itaendaje, ila once you speak peace, ile neno amani linaenda kutawala katika masaa yote ulionayo. Kumbuka, tukio lolote kwenye maisha yako linaamuliwa na wakati. Yesu anawaambia popote mnakapoenda hakikisheni amani inatamkwa. Tamka peace. Unaenda ofisini kwako asubuhi, speak peace. Bwana Yesu asifiwe. Wherever you go, tamka amani. Wherever you sit, tamka amani. Why? Peace matter a lot. Kwa sababu ili mtu aweze kukudisconnect na baraka zako, kitu cha kwanza ambacho anakitafuta ni utulivu ulioko ndani ya moyo wako. Yaani mimi hata yani najiandaa kuja hapa ibadani, hata uje unipige na kibonzo gani ambacho utaona kwamba ndio pigo lako la mwisho umelifanya, you won't distract my heart. I'll minister. Nitaenda nitafanya kazi niloitiwa. Kwa sababu gani? Nilihakikisha nafsi yangu katika yule mtu wa ndani, ndani kabisa, ninamfunga na agano la amani. Huyu wa nje anaweza akajeruhika, lakini akijeruhika hawezi kunizuia kuoperate katika peace. Tofautisha huyu mtu wako wa nje kuonekana. Listen to me, unajua kuna mtu wa nje ambaye utakasirishwa, moyo wako utaonekana una stress, lakini kuna mtu wa ndani. Sasa kuna watu hapa mmefungua mlango, yani mtu wa ndani anakorofishwa, kwa mtu wako wa ndani ana stress za kutosha, alafu anakuja anaungana wa nje. Jifunze kutengeneza spiritual layer in your heart. Tengeneza layer kwenye moyo wako. Listen, hii kauli nimewambia toka nimeanza hii series. You are a human being. Kuumia utaumia, lakini nakushauri umia katika layer ya nje, sio katika layer ya ndani. Mwambie jirani yako.
Sasa mfafanulie, hajaelewa, mfafanulie sasa, mfafanulie. Any question so far? Any question so far? Any question? Mathayo 10 mstari wa 13. I love this verse. I love this verse. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na iifikirie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie nyinyi. Sasa pia sio kila mahali amani iliyoko ndani yako unatakiwa uiambukize ibaki mahali. Narudia tena. Kumbuka, amani iko under influence of the grace. Amani iko chini ya shinikizo la neema. Sio kila mahali utakapoenda. Na hii naonaga watu wa Kristo na wapaga tabu sana. Yaani wewe kila mahali ukienda tu hapo hapo unaanza maombi. Wewe hoteli sio ya kwako. Umefika tu, unajua nitakaa hapa wiki nzima. Unaanza katika jina la Yesu. Amani uliyoibeba inatakiwa kwenye hiyo hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amani uliyoibeba inatakiwa kwenye hiyo hoteli. Yaani kwamba amani uliyoibeba, Yesu anawaambia mahali mkienda mkiona amani inastahili kubaki kwenye hilo eneo, basi hiyo amani mnapokanyaga muiache. Mimi kuna maeneo naendaga hata siombi, tutasalimiana, tutapiga michapo paka naondoka, sababu sijasikia ile amani ya kutamka kitu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, wewe umetoka umeenda kumwona mgonjwa wako Aga Khan. Kwani wakati unatoka Mungu alikwambia ukifika utembelee wodi zote? Yaani umepewa roho ya umishonari kwamba umefika unaanza kitanda cha kwanza mpaka cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. You know, peace matter a lot. Na ukiitumia amani kwenye kuchukua hatua kwenye vitu vingi kwenye maisha yako, you will enjoy this life. Na utakwepa an unnecessary trap. Mitego mingi ambayo si haina umuhimu utaikwepa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? I have son of mine. Nilikutana naye huyu akiwa ni winga. Yaani kwa siku anauza pea moja ya kiatu Kariakoo na nini basi. Nikamwambia 2 years ago I think, or 3 years. 3 years ago. Nikamwambia God, Mungu atakuestablish hapo hapo Kariakoo. Akaniambia I have nothing pastor. Nikamwambia Mungu atakuestablish. Praise the Lord. Na kweli baada ya muda akaniambia, baba, nimepata kauchochoro kadogo tu Kariakoo. Na mimi na miaka mingi sijakanyaga Kariakoo muda wa jua linawaka. Lakini inside me nikasikia amani kabisa. Nenda jua likiwa kali. Sasa nikasahau kofia ya watumishi. Yaani kila mtu, pastor, njoo bariki hapa, nawaambia tu God bless you. Sababu sina amani ya kwenda kufanyaje pale tena. Sawa eh? Kwa nikaenda kwa kijana wangu nikamweka wakfu na nini na nini, nikambariki, nikaondoka zangu. Lakini huku watu wananisubiri tu. Kwa ninachofanya wakipiga magoti kwenye chochoro za Kariakoo nawekea mkono, naenda. Sina amani ya kukaa pale. Sio kwamba sina upako, sio kwamba I don't have the mantle to minister, but I don't have the peace.
Why kuna saa unaweza ukampa mtu hela with a very good heart. Wewe una huruma, ukampa. Kuna watu hapa mmefilisika kwa sababu hata tukikuuliza utrace back, yani to trace back, huu ufukara tunaombea uondoke umeanzia wapi? Hauna pa kutrace back. Fulani alikwambia na shida hii, ukamtumia. Huyu ukamtumia. You have, listen to me. Chochote kikiwa kwenye uwezo wako au hakipo kwenye uwezo wako, follow the instruction of the peace. Fuata maelekezo yaliyoko ndani ya amani. Kwa sababu kuna mtu utaweza ukampa, kumbe is a trap, ni mtego kwako. The moment unapompa hela, kumbe ile spirit iliyoko kwako, yani wewe umeshinda, yani ile maroho umeyashinda kote, ila yakatafuta mtu. Kama vile neema inavyoambukiza kwa mtu, inatafuta mtu ambaye na yeye ana roho, inakuja, ndo mtego unafanyika hapo. Pap. Mimi nguo zishanibana tu, nyingine navaa mara moja nagawa. Au unaowapa una amani ya moyo? Wewe ofisini tu mtu amekuja na vikalmati, kalmati anawaonjesha pale, kumbe watu wote wale wa kila zile kalmati sio target. Ila target ni nani? Ni wewe. Wewe sasa. Siku zani unajua kupika vizuri eh? Mimi sinawapenda, kumbe wenzako wamekutarget. Listen to me, unajua have the discipline ya Mungu kuwa concerned with everything. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Haleluya. Yesu Kristo kuna siku alikuwa amelala kwenye chombo. Soma kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 40. I'm about to finish.
Marko sura ya 4 mstari wa 40.
Ngoja kwa nimekumbuka mchapo mmoja hivi. Usipokee na mchapo jamani, tumefundishana toka Januari mpaka leo. Kuna kamchapo kamenikaa kwenye kifua. Basi huu mchapo nitawapa siku nyingine, tuendelee. Mchapo, mchapo. Tuna michapo. Oh, tuna michapo. Siku nyingine.
Marko sura ya 4 mstari wa 40.
So hii ni habari ndefu kidogo, ni Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 40. And then I will speak your word. You receive your testimony. Tutakutana Ijumaa na Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Huko tutaongea michapo. Jumamosi tunafundishaga muda mrefu. Kwa hiyo pale naekaga na michapo. Yaani mifano ya watu ambao yaani ni mfano lakini mfano ambao una ukiloo ndani yake. Kwa hiyo unavocheka na kuna roho ya Bwana inaingia ndani yako kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anavuka, yuko na wanafunzi wake. Kwa hiyo Jumamosi wewe njoo. Na tunaga haraka Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Disemba harusi ni nyingi, kwa foleni nazo ni nyingi. Kwa tunakaga kanisani mpaka foleni ziki. Yesu anavuka kwenda another side, upande mwingine. Akiwa yuko ndani ya chombo, zoruba inaanza. Zoruba inapokuwa kali, Yesu anapostuka kutoka kwenye usingizi. Listen to me.
Next time I'll teach about usingizi. Sasa Yesu anapostuka kutoka usingizini, Yesu angekuwa hajalala katika amani. Siku zote mtu anachokitamka baada ya kuamka ndio energy ambayo iko ndani ya moyo wake. Yaani nguvu ya mtu waga inapimwa pale akiamka. Ukiona mtu ameamka, yaani kama ndo mke wako akiamka tu anakimbilia simu, basi jua energy ya mke wako anapenda mno taarifa. Kakimbilia wapi? Simu. Praise the Lord. Uko na mtu anaamka anasonya tu. Unajua kuna watu akiamka anasonya tu. Au yaani mtu anaamka na au mtu yani mwingine anasuka tu ile alfajiri anakutumia kibonzo. Sasa unajiuliza huyu alikosa usingizi? Sawa? Lakini Yesu anavyoamka katikati ya dhoruba, kitu cha kwanza ambacho anakitamka amani. Yesu anatamka amani. Alafu Yesu anavyotamka amani, hali ya dhoruba inatulia. Listen to me. Yesu anavyotamka amani, ile dhoruba ambayo ilikuwepo inatulia. Dhoruba inapotulia, Yesu anawaambia, kwani hamkuwa na imani? Siku zote amani ikiwa haipo katika moyo, na imani yako inakuwa haina nguvu. Mwambie jirani yako. Praise the Lord. Siku zote amani ikiwa haipo, imani ya kupokea inakuwa haipo. Kwa wakati mwingine, is not about the issue of God kufanya muujiza kwenye maisha yako. It's all about you to have peace. Kwa sababu Yesu anawaambia wanafunzi wake, utasoma mwenyewe kwa muda wako hiyo paragraph. Anawaambia, kwani hamkuwa na imani? Baada ya Yesu kutamka amani, dhoruba ikatulia. Kumbe kuna dhoruba kwenye maisha yako, zinatakiwa tuzitamkiwe neno amani, na amani ikitamkwa dhoruba inaondoka. I speak peace in the mighty name of Jesus. I speak peace in the mighty name of Jesus. Kwenye kila dhoruba, I speak peace in the mighty name of Jesus. Kwenye kila challenge, I speak peace in the mighty name of Jesus. Kwenye kila dhoruba, I speak peace in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Are we in agreement? Yesu anawaambia, kwani imani yenu ilikuwa iko wapi? Alafu baada ya hapo, wanapofika kule kwa Wagerasi, Yesu anakutana na mtu ambaye alikuwa amekaliwa na mfalme wa mapepo anaitwa Legioni. Kwa yule aliyewatengenezea upepo ni yule mtu ambaye alikuwa amekaa kule mwenye mapepo. Yule mtu ambaye alikuwa kwenye eneo lako ambalo wanaenda. Listen to me. Siku zote ukiwa una mission fulani ndani, Mungu akiwa ametarget kitu fulani kwako, adui yako wa kwanza ni amani. Na siku zote nyuma ya kukosa kwako amani, kuna spirit, kuna roho ambazo zimetengenezwa kinyume na amani yako. Yesu anavuka kwenda ng'ambo, yuko na wanafunzi kwenye chombo, alafu kule anakoenda kwa Wagerasi, kuna mtu mmoja amekaliwa na mfalme wa mapepo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, aliyetengeneza ule upepo, aliyetengeneza ile dhoruba ni yule ambaye alikuwepo kule ng'ambo walikokuwa wanaelekea. Siku zote njia unayoielekea ndio ambayo waga inabeba upepo wa kukuzuia njiani. Siku zote kwenye hati kule unakoelekea mwisho, tunapoelekea Disemba namna hii, vita kubwa ni ya kukosa amani. Tunapomaliza Disemba, tunapomaliza mwaka, adui utafuta kutuwekea vurugu nyingi sana, sababu anajua Disemba inafungua Januari, na Disemba ni mwezi wa kubeba mimba, wa kuzaa. Kwa anaelewa akikuzuia Disemba, kuna mambo Januari hayawezi kufanyika kwako, kuna mambo kwenye mwaka unaoenda hayawezi kufanyika kwako. Kwa Yesu alielewa kabisa hii dhoruba hii chanzo chake ni amani kuondolewa. Ndio maana Yesu alipoamka akatamka amani. Alipotamka amani, aliondoa nguvu za yule aliyekuwa na yale mapepo. Ndio maana Yesu alipofika kwenye ile ng'ambo, Alipokutana yule mtu mwenye mapepo, sura ya 5 Marko, Yesu akamwombea yule mtu na yule mtu akafunguliwa. Na yule mtu alipofunguliwa, listen to me, yule mtu alipofunguliwa kuna utulivu ambao ulikuwepo. What I know ahead of you, kuna muujiza wako. Nachojua mbele yako kuna matokeo makubwa sana. Nachojua kabla mwaka hujaisha, leo ni tarehe 10, bado siku 21. Nachojua kwenye siku 21 hizi, katika hizi wiki tatu, you have your testimony somewhere, you have your miracle somewhere. Kuna muujiza wako mahali. Na mimi nimetumwa kuja kunyamazisha kila ghasia inayokuzunguka, kila upepo unaokuzunguka. My prayer today is very simple. My prayer today is very simple. I speak peace. That is my prayer. My prayer today is very simple. I speak peace. That is my prayer today. That is my prayer today. Yesu alipofika kwenye ule mji, yule mtu alipofunguliwa akavaa vizuri, akaonekana na muonekano wa tofauti. Viongozi wote wa kwenye lile eneo wakamwambia Yesu, huyu mtu kuwa kichaa, sisi ndo tulikuwa tunapata utajiri, sisi ndo tulikuwa tunakuwa viongozi kila mara, hii ni kafara yetu, kwa nini umeibadilisha hii? Wale watu wakamfukuza Yesu. Yesu akaondoka, kazi akiwa ameikamilisha, akaondoka na amani yake. I declare in the mighty name of Jesus, chochote ambacho hakijakamilika December, wacha kikakamilike in the mighty name of Jesus. My prayer today is very simple. My prayer today, amani iwe juu yako, amani iwe juu yako. Haijalishi zoruba ni kubwa, haijalishi upepo ni mkubwa. I speak peace in the mighty name of Jesus. I speak peace in the mighty name of Jesus. I speak peace in the mighty name of Jesus. Haijalishi upepo ni mkali, haijalishi zoruba ni kali, ninatamka amani in the mighty name of Jesus. Natamka amani kwenye karatasi unazozisubiria. Natamka amani kwenye mikataba unayoisubiria. Natamka amani kwenye mikataba. Natamka amani kwenye ujenzi unaofanya. Natamka amani kwenye kila document ulionayo. Natamka amani kwenye uchumi wako. Natamka amani kwenye afya yako. I speak peace in the mighty name of Jesus. I speak peace in the mighty name of Jesus. Kila mlango uliofungwa mbele yako, baada ya leo unapoenda kukanyaga, amani itatawala, mlango utafunguka. Korikashakarabara. Baada ya leo, popote unapoenda kukanyaga, wataisikia amani ulionayo, watainusa harufu ya amani. Natamka aura ya amani, natamka aura ya amani. Kuna kesi zinaenda kumalizika kwa sababu ya amani unaondoka nayo leo. Kuna vitu vinaenda kukamilika kwa sababu ya amani unaondoka nayo leo. Nasema after today, popote unapoenda kukanyaga, amani katawale mbele yako, amani katawale mbele yako, amani katawale mbele yako. I speak peace in the mighty name of Jesus. I speak peace in the mighty name of Jesus. Ninajua kuhudumia watu nikiwa sina amani. Ninajua kuhudumia nikiwa na amani. Nasema kila ambacho kimemegwa megwa, ambacho hakijakamilika kwa sababu ya kukosa amani, baada ya leo ninakiunga kwa upya, ninakiunga kwa upya, ninakiunga kwa upya, ninakiunga kwa upya. Israeli wakasema, kando kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi tukakumbuka nyumbani. Israeli walikumbuka nyumbani kwa sababu hawakuwa na amani. Wakasema, tutaimbaje nyimbo za sifa tukiwa hatuna amani? Tutaimbaje nyimbo za sifa Babeli? Tutaimbaje nyimbo za uchumi kufunguka tukiwa Babeli? Tutaimbaje nyimbo za matumbo ya uzazi kufunguka tukiwa Babeli? Tutaimbaje nyimbo za biashara kwenda sawa sawa tukiwa utumwani? Wakasema we need peace, tunahitaji amani. Wakasema kando kando ya mito Babeli ndipo tulipoketi, wakiwa wamefunga vinubi, wakakumbuka nyumbani, wakakumbuka nyumbani. Yehova anasema you have to go back home today. You have to go back home today. Lazima akurudishe nyumbani, na nyumbani ndio kwenye raha ya milele, na nyumbani ndio kwenye uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu.
Tumjue Kristo, yeye aliyebeba amani kwa ajili yetu. I declare peace in the mighty name of Jesus. I declare peace. I declare peace. I declare peace. The Lord is telling me, hatuwezi tukaimba nyimbo tena tukiwa kwenye utumwa fulani. The Lord is telling me today, hatuwezi kuimba nyimbo tena tukiwa kwenye utumwa fulani. The Lord is telling me today, hatuwezi kuimba zile nyimbo tukiwa kwenye utumwa. Kuna watu Mungu anawatoa kuimba zile nyimbo wakiwa kwenye utumwa. Kuna watu Mungu anawatoa kuimba zile nyimbo wakiwa kwenye utumwa. Waroboshakarapala. Ni kweli hakuna anaimbaga nyimbo ya kicheko Disemba. Hakuna anaimbaga nyimbo ya kicheko Omega. Ni kweli hakuna anayeimba sawa sawa na asili ya ofisi unayotokea, sawa sawa na asili ya nyumba unayotokea, lakini nimetumwa in the mighty name of Jesus. Haijalishi kuna upepo ulikupiga, lakini la mashaka rapasaka rapara korobo saka rapara para. Yesu alipoenda kwa nchi ya Wagerasi akatoa yale mapepo yakaenda kwa nguruwe, akatoa yale mapepo yakaenda maarabashaka rapara. I command today any evil spirit in your heart, any evil spirit in your heart ambayo inazuia amani, I command out right now. I command out right now. I command out right now. Ninaenda kwenye njia zako za uchumi, ninaenda kwenye njia zako za kazi. Walipokufarakanisha na hatua zako, walipokufarakanisha na hatua zako, ninaingia na neema ya amani, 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 ninaingia na neema ya amani in the mighty name of Jesus. In my spirit nasikia wimbo peace. In my spirit nasikia wimbo amani. Yesu anawaambia wanafunzi wake, we cannot cross this line kama hatuna hela. Ili Kaisari atuheshimu, we need money. Ili Kaisari atuheshimu, we need promotion, we need money. Ili Kaisari atuheshimu, we need money. We need money, we need money, we need money, we need money, we need money. Yesu akasema na uwezo wa kufanya muujiza, tukapiga upofu wa watu wasituone tukiwa tunavuka, ila because I need peace, lazima nifanye muujiza kwenye vipawa mlivyo navyo. Ninajua mwisho wa mwaka watu wanatakiwa wapate mabonus. Najua mwisho wa mwaka watu wanatakiwa warenew mikataba. Najua mwisho wa mwaka watu wana bili nyingi sana. Ninajua mwisho wa mwaka mahitaji ya hela ni mengi. Ninaelewa mwisho wa mwaka demand ya hela ni kubwa, uhitaji wa hela ni kubwa. Under the grace of peace, chini ya neema ya amani, kwenye system yako ya kazi unayoifanya, kwenye system yoyote ile, I command money, I command money in your channel and out from your channel. I command money, I command money, I command money, I command money. I know the end of the year we need money. We have a lot of bills to clear. We have a lot of demand. We have a lot of demand. If you believe nachokitamka, ninafungua system zako right now. Ninafungua system zako za uchumi right now. If you believe kile nachokitamka, I open your financial system. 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 I speak peace. I speak peace. Wherever you are, stand up. I want to make this statement very clear.
My focus today, according to the instruction I have from God, is to impart you with peace. Is to impart you with peace. That is my assignment today. Is to impact you with peace. Peace, amani huja kwenye maisha ya mtu kwa njia ya impartation, kwa njia ya mtu kupokea hiyo neema. I don't know if you understand me well today. Yesu akasema amani na waachieni. It means even mimi Baba alivyonituma alinipa neema ya amani. Mlivyoona miujiza ikifanyika, it because of peace. It because of peace. It because of peace. Kuna watu hii December, I command amani ndani yao. Kuna miujiza inaenda kufanyika. I command your miracle. I command your miracle. Receive it in the mighty name of Jesus. Andaramashakarabara. Ninaona muujiza. Ninaona miujiza mitatu kwa mtu. Ninaona miujiza mitatu. Moja wa huo muujiza ni wa umiliki. Moja wa huo muujiza ni wa umiliki. This is our Wednesday. Hii ni Jumatano ya miracle. Hii ni Jumatano ya miracle. Hii ni Jumatano ya kukomanda. Your miracle. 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 Nyosha mikono yako juu. Niangalie mimi. Without peace, kuna mistari huwezi kuvuka. Ninaamuru sasa kwa mamlaka niliyopewa na Yehova, kila mstari ambao, naomba tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie hawa watu. Mungu ananiambia kuna watu wangu wamechoka sana, wamechoka, wamechoka. Ananiambia kuna watu wangu wamechoka, kuna watu wangu wamechoka. Yehova ananiambia kuna watu wangu wamechoka. They need my peace. They need my peace. They need my peace. Tuwasaidie. They need my peace. They need my peace. They need my peace. Nyosha mkono wako juu. The Lord is telling me kuna watu wangu wamechoka. The Lord is telling me kuna watu wangu wamechoka. They need peace. They need peace. Ninaiona mvua inashuka na itagusa sana mikono ya kulia na kushoto. Itagusa mikono yote miwili ya kulia na kushoto. I speak peace in the mighty name of Jesus. Kwenye huo mstari ambao umeshindwa kuvuka kwa muda mrefu, kwenye huo mstari ambao umeshindwa kuvuka kwa muda mrefu, I speak peace. I speak peace. Kwenye mstari ulioshindwa kuvuka, wasaidieni hao, kuna kitu Mungu anafanya juu yao. I command peace. Kuna mstari ambao ulitakiwa uvuke. This is what service today. Kuna mstari ambao ulitakiwa uvuke. Kuna mstari ambao ulitakiwa uvuke. Nani mwenye faili lako mahali? Nani mwenye nyaraka zako mahali? Nani mwenye dokumenti zako mahali? Kuna dokumenti za kazi zimezuiliwa mahali. Kuna dokumenti za biashara zimezuiliwa mahali. Kuna hati ya kusafiri imezuiliwa mahali. I command peace. I command peace. I command peace. I command peace. Wherever you are, I speak peace today. Wherever you are, I speak peace. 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 I command peace uvuke huo mstari. Ninaamuru amani uvuke huo mstari. Receive the internal peace. Receive it. Any connection, baraka yako yoyote inakusubiria mahali na upepo umekuwa ni mkali sana. Baraka yako yoyote inakusubiria mahali. Mimi naona eneo lako la alive. Naona eneo lako la kuwasili. Ninaona eneo lako la kuwasili. Niko kuna muujiza wako. Ninaona eneo lako la kuwasili. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila upepo, sema kila upepo, kila upepo, sema kila upepo unaonizuia kwenye eneo langu la kuwasili, kila upepo unaonizuia kwenye eneo langu nisiweze kufika, sema kila dhoruba, kila dhoruba, ninatenga nafsi yangu na kila dhoruba za mwisho wa mwaka. Ninatenga nafsi yangu na kila dhoruba za mwisho wa mwaka. Sema natenga nafsi yangu na kila dhoruba za mwisho wa mwaka. Sema natenga nafsi yangu na kila dhoruba, kila dhoruba ya mwisho wa mwaka, kila dhoruba ya mwisho wa mwaka. Sema kila dhoruba ya mwisho wa mwaka. Out, out, out. Sema kwa njia ya amani, kwa njia ya amani, kila dhoruba za mwisho wa mwaka, out, out, out. Sema mauti, mauti ya mwisho wa mwaka, mauti ya mwisho wa mwaka, aibu ya mwisho wa mwaka, out. Command out, command out, command out, command out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Command out, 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 command out. Command out, command out, command out. Command out, command out, command out. Command out, command out. Command out, wasaidie. Command out, command out, command out. Yokotaya basaba, kotarabashaba, kotarabashaba, kandaramashakata, sanaramasaka barara, korobo shakarabara, korabababababa, korabababababa, korabababababa. Mauti na aibu, mauti na aibu za mwisho wa mwaka, mauti na aibu za mwisho wa mwaka, mauti na aibu. Saidia hapo, mauti na aibu. I release the grace I have for your deliverance. I release the grace I have for your deliverance. I release the grace I have. I release the grace I have. Command, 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 command. Sema kwa jina la Yesu. Sema aibu. Nguvu ya aibu katika mwisho wa mwaka. Sema roho ya aibu, unatafutaga mlango ambao hakuna amani ili ulipe kisasi, ili ufanye uharibifu. Sikia roho ya aibu, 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 sikia roho ya aibu. Achia chombo changu, achia chombo, achia chombo. Hebu omba. Inawezekana chombo ni afya yako, inawezekana chombo ni kazi yako, inawezekana chombo ni familia yako, inawezekana chombo ni biashara. Yesu alikaa kwenye chombo, walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo, akalala usingizi, chombo kikapigwa dhoruba. Command now, command now. Kila aibu kwenye chombo cha utumishi, kila aibu kwenye huduma Mungu ulioweka, kila aibu kwenye familia, kila aibu kwenye uchumi, kila aibu, kila aibu kwa watoto ulionipa wa kimwili na wa kiroho, kila rabashaka rabara, kila aibu na ikataa. Kataa aibu, kataa aibu. Command out, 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 command out. Aibu, aibu ikaifukuze, ifukuze hiyo aibu.
This is what time, this is what season. You devil, what are you doing? Your time has already expired. You devil, what are you doing? Your time has already expired. You devil, what are you doing? Your time has already expired. Your time has already expired. You devil, what are you doing? What is your functionality? What is your functionality? What are you bashakarapara? Korobo shakarapara. You evil, you evil, you evil, you evil, you evil, you evil. Aibu kwenye uchumi wa watu, aibu kwenye kuhudumia watoto, aibu kwenye school fees, aibu kwenye kulipa kodi, aibu kwenye maendeleo, aibu za biashara, aibu, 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 aibu. Shandarabashakarapara. Koro koko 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 koko. Baba, huu mwaka kabla hujaisha, aibu haitanidondokea, aibu haitaniangusha. Hata kwenye mwaka 2026 aibu hazitanitawala, aibu hazitanifuata. Silaha zitainuka za aibu ya kuniangamiza, lakini Yehova utanipa kushinda, maana utukufu wa mwisho ni mkubwa sana kuliko ule wa mara ya kwanza. Ulikonitoa mbali Baba, ulikonitoa ni mbali, na unakonipeleka ni mbali. Mwakani iko kazi mkubwa mbele yangu, niondolee aibu Baba. Kandara mashaka rapara, aibu isinitafune, aibu isinisikilie, aibu isirabashaka rapara. Korobobobobobobobobo. Ile amani niliyoitumaini ndio hiyo nimeitunza mpaka leo. Ile amani niliyoitumaini ndio hiyo nimeishikilia mpaka leo. Katikati ya yote, katikati ya yote, korobo shakarapara, kumbuka neno la agano ulionipa. Katikati ya yote, kandara mashakarapara, korobo karabababababa, karabababababa, karababababa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Aibu katika siku 21 zilizobaki. Aibu katika siku 21 zilizobaki. Na aibu katika mwaka unaoelekea 2026 ninakuja. 2026 ninakuja. Sema 2026 ninakuja. Ninakuja kwa jina la Bwana. Marango ya 2026 ninakuja kwa jina la Bwana. Kila aibu iliyokaliwa vikao kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, leo ninasimama sawa sawa na neema ya Kristo Yesu iliyobeba amani. Kila kikao walichotamka jina langu, walichotamka cheo changu, walichotamka wasifu wangu, wakaniita wakasema aibu itanifuata, wakasema aibu itanitesa, wakasema aibu itanizuia. Sema leo kwa damu ya Yesu, kila sauti ya aibu iliyoambatanishwa na roho yangu na mwili wangu, out, out, command out, command out. Kila sauti ya aibu iliyoambatanishwa, msaidieni yule amewekewa aibu kwenye uchumi, ndio maana mkono wake unapata shida. Korobo shakarapara, korobo. Nakataa aibu 2026. Nakataa aibu mwaka huu. Hizi siku 21 hakuna aibu itakayotuangukia. Mimi na nyumba nayo rabashakarapara na wote wanaonitegemea Baba. Kanda rabashata riarita, tutatembea kwenye aibu.
Askofu na maaskofu wanatembea kwenye aibu. Wachungaji wa kwenye matawi hawatakaa kwenye aibu. Kanda rabashaka rapara, koroboshaka rapara. Ipige hiyo aibu. Kila roho ya aibu iliyoambatanishwa na wewe, ikataa in the mighty name of Jesus. Ikataa in the mighty name of Jesus. Ikataa in the mighty name of Jesus. Baba, nakataa roho za aibu. Nakataa roho za aibu. Kanda rabashaka pa, koroboshaka rapara. Kuna mtu, kuna kansa inaondoka. Kuna kansa ya aibu. Kuna kansa inaondoka. Kuna kansa ya kizazi inaondoka. Kuna kansa ya kizazi inaondoka. Kuna HIV inaondoka. Kansa inaondoka. Ndio hiyo kansa ya kizazi. Ndio hiyo kansa ya kizazi inaondoka. Ndio hiyo kansa ya kizazi inaondoka. Shaka kaka kaka, mpitisheni hapa, mpitisheni hapa. Korobobobo shaka rapara. Kansa ya kizazi naiondoa. Kansa ya kizazi naiondoa. Kandara mashaka rapara. Amani kwenye tumbo, amani kwenye moyo, amani kwenye moyo. Kinyume na hiyo kansa. Karabashaka rapala, koroboshaka rapara. Kuna kansa ya HIV, kansa inaondoka. Kuna HIV inaondoka. Kuna HIV zinatuachia. Hatufungi mwaka kwa magonjwa ya bashakarapara. Hatufungi mwaka kwa magonjwa ya aibu. Hatufungui mwaka kwa magonjwa ya aibu. Kandarapashaka, wasaidiwe hao. Karabashakarapara, koramanda ramanda, korimashakapara, kandaramashapa, kandaramashakapa, koroboshakarapara. Today is your day. Today is your day. Today is your day. Cancel, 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 cancel. Kuna wanawake 14. Maybe wengine wako mbele, wengine wako kwenye viti. Nilikuwa najiona ninakupa hela ya kigeni, alafu mkono wako unakataa. The Lord is telling me what is ahead of you 2026 ni milango ya kitaifa na mataifa kufunguka. Na in your family, in your family, in your family, hiyo aibu ya wanawake kutokuwa na hela imekaa muda mrefu sana. Hiyo aibu, asaidie hata huyo hapa mbele yako. Hiyo aibu ya kutokuwa na hela imekaa muda mrefu sana. Hiyo aibu kwenye familia ya wanawake kutokuwa na hela imekaa kwa muda mrefu sana. Imekaa kwa muda mrefu sana. Imekaa kwa muda mrefu sana. But the Lord is telling me, ninapoenda kucommand peace in your finance, peace in your finance system, kuna kitu ambacho kinafanyika. Wasaidiwe hawa, wasaidiwe hawa. Where is your money? Where is your money? I was about to close this service. I was about to close your service. Na kuna mama namuona, you are second born, you are third born. Watoto wako hao nafasi ya pili na ya tatu na wanne. I see them in another dimension of cash. I see them in another dimension of money. I see them in another dimension of money. Kuna hali ya ukawaida Mungu anaiondoa. Niliposema Disemba ni mwezi wa bonus, sio bonus tu kwa wakati uliopo, mpaka kwa wakati ujao. Roho ya aibu kwenye fedha, I command you out, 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 I command you out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kule walikoenda, kule walikoenda, kule walikoenda, wakapitisha neno aibu kwenye mkono wangu wa kushoto, wakapitisha neno mauti kwenye mkono wangu wa kulia. Sema ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya aibu kwenye era Out! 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 Sema kila sumu walioninywesha ili washike hela. Kila sumu walioninywesha ili washike hela. Kila sumu walioninywesha ili washike hela. Ewe aibu, ewe aibu, kupitia hiyo sumu, out! Out! Command out, command out, command out. Hiyo sumu ya aibu iondoke. Command out. Command out, command out, command out. Command out, command out. Command out, command out. Command out. This is what hey, this is what hey, this is what hey, this is what hey. Esos, esos, esos. Esos, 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 esos. Sema kwa jina la Yesu. Sema umenitengenezea aibu kwamba kuanzia Disemba hii nisiwe mtu wa maana kwenye hela. Sema chini ya amani, ewe dhoruba, ewe dhoruba, chini ya amani, chini ya amani. Ewe dhoruba kwenye hela, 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 ewe dhoruba kwenye hela. Sema sitafunga mwaka nikinuka umaskini, nikinuka madeni, nikinuka mahitaji ambayo sina pesa ya kuweza kuyatatua. Sema sitafunga mwaka kwa namna hiyo. Ewe ardhi sikia, futa aibu iliyoandikwa, futa aibu kwenye ardhi, futa aibu kwenye ardhi, futa, futa mwanangu, futa. Leo ndio leo. CV yako inaachiwa kwenye ardhi, heshima yako ya hela inaachiwa kwenye ardhi. Whatever is there, whatever is there, whatever is there, whatever is there. Shatara basaka rabara. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Yale madeni yanayotutesa, madeni yanayokusumbua, madeni yanayokutesa, I command them out. I command them out. Ninapotoa madeni, aibu inatoka kwenye vyanzo vya hela, aibu inatoka kwenye njia za pesa. Shatarabasa, shatarabasa rabara. Nani anayetumia uwezo wako? Nani anayetumia jina lako? Who is behind your struggles? Who is behind your struggles? Who is behind your struggles? Roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Aibu ya kufukuzwa kazi, aibu ya kukosa mkataba wa kazi, aibu ya kukosa ajira, aibu ya kufunga biashara, aibu ya kukosa viwanja, kukosa mashamba, aibu ya kukosa hela za watoto shule, aibu ya kukosa hela za Krismasi. Anything concerning aibu, anything concerning aibu. Disemba hii hapana. Disemba hii kwenye hela hapana. Disemba hii kwenye hela hapana. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Kila kiapo walichokikili ya kwamba katika Omega watanikandamiza kwenye eneo la hela, kwenye eneo la hela, kwenye eneo la hela, kwenye eneo la hela, kila kiapo chao cha ovyo walichokiweka kwa ajili yangu, wakasema sitashika hela, kwamba Disemba hela zitakimbia, Disemba hela zitaonekana, Disemba hela zitakimbia, Disemba hela zitaonekana. Sema kwa jina la Bwana, sema kwa jina la Bwana, where is my money? Iko wapi hela yangu? Kwa jina la Bwana, iko wapi hela yangu? Leave my money, achia hela yangu. I Aibu ondoka kwenye njia, kwenye maeneo, aibu ondoka. Shika bega la mwenzako. Nilikwambia nimeona 3 level of blessing. Shika bega la mwenzako. Mwinueni huyo. Father, Father, in the mighty name, nainama sana. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, nimeshika hawa mbele yangu hapa. Nitakapokuwa na wapush kwa neema yako, ndivyo kanisa zima Mungu umeniambia utakapokuwa na wapush kwenye hatua tatu za matendo ya ajabu kabla mwaka hajaisha. Pokea hayo matatu, take it, take it, take it. Kwa mara ya kwanza, take it. Kwa mara ya pili, pokea. Pokea. Kwa mara ya kwanza, take it. Kwa mara ya pili, take it. Kwa mara ya tatu, have it all. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Nyosha mikono yako. Weka mkono wako mmoja kwa mwenzako aliyeko mbele yako. The prophetic prayer. Hakikisha unamsogelea. Sumona umenyosha mkono umemfuata mwenzako. Sawa. Listen to me today. Kuna baraka ambazo ni waga ni undefined. Mimi nishai kuziona kwenye maisha yangu na naziona kila siku. I declare kwa neema hii ya amani, baraka ambazo hazielezeki zitakufuata ulipo. Zitakufuata ulipo. What I'm doing right now, ninakuweka kwenye light location, kwenye eneo sahihi ambalo your blessing, baraka zako zitakufuata. Any blessing, baraka ya uhai itakufuata, baraka ya afya itakufuata, baraka ya hela itakufuata. I speak that in the mighty name of Jesus. I speak that in the mighty name of Jesus. I speak that in the mighty name of Jesus. Blessing must follow you. Blessing must follow you. Blessing must follow you. Blessing must follow you. I speak peace today. I speak peace today. Father, it is my prayer today, Lord. Father, it is my prayer today, Lord. It is my prayer today, Lord. It is my prayer today, Father. 3 level of blessing. Zitufuate tulipo. 3 level of blessing must for us. I speak peace. I speak peace. Mpe Yesu makofi.